Yaani Watanzania umekuwa.
Ambayo huwezi kuwalazimisha
Nasri na Momo mimi nimewaelewa kwa sababu huu mjadala nitaenda nao jioni,
Atafungua mjadala mpya.
Uchukue
ama tutaenda nao mimi na Momo nje
mmeniwahi tu kwa sababu alikuwa anakuja na mjadala kwamba mafanikio ya Simba na Yanga
tuchukue ndani.
kwa Shededi pale tutaenda nao.
yanaakisi vipi kwenye upande wa timu ya taifa. Sasa tukizungumza hivi sasa tutamaliza utamu, kwa sababu hata hapo hapo pia utaanza kuibua hoja ile ya wachezaji wa kigeni kwamba uwepo wa wingi wa wachezaji wa kigeni unaathiri timu ya taifa. Kama wao wapo hapa, kwa nini nyie msitoe mwende wengine nje huko?
Haiathiri.
Basi tulia hivyo hivyo, endelea na Kudere,
Hiyo haiathiri. Yatakiwa nao wakazane, wapambane. Yaani yatakiwa mimi mwanangu mimi.
endelea na Kudere mzee.
Tutaushusha mjadala kwa Shededi. Haya, endelea Momo.
Tutaenda mjadala kwa Shededi
Maana yangu nataka kwamba wazao waumie, yani mafanikio kama haya yanavyotokea kwenye vilabu vyao.
Yeah.
Mtu yuwe proud, kama mfano leo ukimwona Kapombe, ukimwona Shabalala, ukimwona Manula, ni kwamba nakuwa proud kwamba mimi kwenye mafanikio ya Simba Sports
Yeah.
ya Simba nimo.
Club ya miaka 6, mimi sikusindikiza mtu.
Mm.
Sikusindikiza mtu, nimepambana.
Yeah.
Shamba nzuri,
Yeah.
Yeah.
watu wawe proud vijana. Yaani wanao waumize vichwa kwa sababu kila siku tu tunasifua Musonda, tunasifua Mayele. Hawa wageni tu wanaondoka, nyinyi ndio wazawa.
Mm. Wanawapa chachu gani? Kuna vitu vingi vya kuzungumza mzee wa Kudere.
Mnapa yes, vitu vingi sana hivi.
Yeah.
Bana tutoke hapo. Nipige hizi za ndani kabisa hii.
Kunani tena?
Bwana, winga tishio amesusa.
Eh? Amesusa.
Winga tishio amesusa.
Winga tishio ameshusha,
Pengine kuwahi kutokea ulimwenguni au?
amesusa tishio. Winga nyota alikuja hapa, alikuja shairi kubwa ile, akafanya sana balaa. Watu wakamsifia sana. Fanya sana balaa.
Sasa si kuna ule usemi unasema kwamba mwanaume hasusi.
Sasa yeye kasusa.
Eh?
Kasusa sababu mwalimu anamwambia au kabi.
We.
Akamwambia mwalimu, nitakabaje, sina bastola, sina panga.
We winga tishio huyo.
Akabaza mwalimu na mimi sikabi. Hivi kweli ukipoa Neymar utamfundisha kweli?
Ah, hamtashindwana siku hiyo hiyo.
Kama mwalimu wake. Kipoa Messi utamfundisha yeye?
Mm.
Hapa mimi sikabi. Ndio unapoa Neymar bado hapo ndio winga wako utamfundisha yeye. Sitaambia tena sijui tena.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo
Kwa hiyo huyu jamaa hawako vizuri na mwalimu.
Mwalimu kaambia akabi. Ndio sasa hivi amuone, mkifuatilia, mfuatilieni, amuone sana kucheza sasa hivi. Fuatilieni tofauti na mwanzo. Mwanzo kuna kitibua sana. Na aliingia katika vichwa vya habari vya watu wengi sana. Mpaka kuhusishwa kuna vilabu vingine vikubwa.
Mm.
Alihusishwa sana.
We.
Lakini baadaye ghafla tu mbona amuone yupo, lakini ndio hivyo mwalimu anasema
Akabi.
Hakami.
Mwenye matatizo ni nani?
yani hawezi kukaa Jangwani.
Eh?
Kuna kieneo kipo zamani hapa inaitwa Jangwani hapa, Jangwani hii.
yeah.
Kutoka pale Kariakoo mpaka Magomeni pale. Pale ukipita usiku pale.
Eh.
Zamani ilikuwa si mchezo, kikatiza
Walikuwa wanakabaroba ya mbao inaitwa.
sasa na mwalimu anasema hawezi kukaa maeneo yale sababu hawezi kukaba.
Kuna hatari.
Sasa Momo kasusa au mwalimu ndo kamweka benchi?
Mwalimu ndio anasema akabi.
Yuko sahihi mwalimu.
Kwa hiyo naye anamwambia mwalimu sasa ukipoa Messi kwa utamweza?
Maneno hayo Momo.
Ukipoa Neymar.
Au Momo umeongeza.
No, kijana anasema ukipoa Neymar utamweza? Ikiwa mimi nasema sikabi.
Sasa itakuwaje?
Lakini winga ni hatari.
Winga wewe. Yuko vizuri wewe winga.
Kwa upeo wako unadhani nini mwisho wa hiki?
Mwisho hiki sasa unajua mwisho hiki wajua mimi tunapenda viongozi wetu wanaangalia maslahi baina ya mchezaji na mwalimu.
Mm. Eh. Ndio.
Wanasutanie, wataamua tu masiku.
Eh.
Ile uzuri wanapata matokeo.
Ah, ndio.
Wajua ubaya wa makocha wetu maana hata mfano umeona kocha wa Jangwa.
Eh.
Wajua kwa nini ana kiburi cha kumweka benchi ule mchezaji ghali?
Eh.
Sasa anapata matokeo.
Eh. Ndio.
Mm.
Piga mechi tatu fuone kafu kawia watu jaanza kukutambia kwa huko ndani leo.
Uwe.
Ila yule mwamba kuna siku nitakuja kumpongeza hapa. Ila yule mwamba ana misimamo.
Ndio, misimamo inakuja.
Huyu profesa.
Misimamo inakuja baada ya kupata matokeo mazuri tu.
Profesa ana misimamo.
Ni kweli eh.
Hata kusema yes, mnasemaje? Viongozi wanabaki kweli baba.
Eh.
Sasa sare nguo za kina mama umepigwa. Afu sema mimi huyu akabi si kaumia.
Ah.
Wa!
Mm. Wanaanza na wewe.
Au ni sawa zile mechi tatu nyuma zile zao zile.
Eh.
Wakaambua hawezi mechi za kimataa. Huyu bana huyu
Kwa hiyo Momo, kwa huyo mwamba ni kwamba vita ni vita, kimeumana.
vita ni kubwa. Na kwa kweli baina na mwalimu wake. Alafu mwalimu mpole nikimuona. Mimi nimeshangaa kusikia mwalimu.
Mm.
Alafu kweli nimegundua mwalimu anapenda watu ambao wanakaa Jangwani. Unajua kwa nini?
Eh.
Mm.
Hata winga wake, mtazame ana winga wake mmoja. Ndio staili zake hizo ni kama ipo Jangwani, mwanzo mwisho
Eh.
Mguu wa chuma, mguu wa roho.
ni mpambanaje.
Ah.
Ndio.
Ah.
Mzee wa Kudere, mzee wa Kudere.
Kabisa.
88.9.